Amen. Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo mara nyingi ndo vimegeuka kama changamoto ya kuzuia majibu ya maombi ya watu wengi sana. Na huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia changamoto ama wanapitia shida. Na ni kitu ambacho kwa sababu ya wengi hawaelewi ama hawafahamu, wanajikuta wanaendelea kumlaumu Mungu ama wanaendelea kuomba bila majibu na bila matokeo ya maombi ambayo wanayaomba. Ni kitu ambacho nataka nikusaidie leo. Na ni kitu ambacho wakati mwingine kwa sababu tu ya kukosa maarifa umejikuta hauelewi, lakini ni wazi kwa sababu hata neno la Mungu limeeleza kwa upana sana, na ninatamani nikupitishe kwenye baadhi ya maandiko. Maandiko ni mengi, lakini natamani nikupitishe kwenye baadhi ya maandiko ili nikuonyeshe ni kwa namna gani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinazuia maombi yako. Sasa kama Biblia iko wazi na imezungumza kwamba ombeni nanyi mtapewa, anasema kila aombaye hupata, na maelezo mengi sana yameelezwa kwa habari ya kuomba, na ukiomba unapata, ukiomba unapokea. Anasema ombeni lolote kwa jina langu, Baba yangu aliye mbinguni atawatendea. Maelekezo ni mengi sana ya kuomba na kupata. Lakini sasa wakati mwingine kwa nini unakutana na changamoto ama sintofahamu ya kwamba unaomba na haupati? Huenda limekuwa ni swali la kwako kwa maisha yako yote ama kwa maisha yako marefu sana. Maombi yako mengi sana umekuwa unaomba lakini haupati majibu. Unajiuliza what is happening, na kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona kama maelekezo ya Biblia tunaelekezwa tuombe, na mimi nimekuwa ni mmoja kati ya waombaji, lakini kwa nini sipati ama kwa nini sipokei? Ni kitu gani kinakwamisha maombi yangu ama kinaruhusu maombi yangu lakini kinakwamisha majibu yangu? Kwa sababu kuna njia mbili. Shetani anaposhindwa kuzuia maombi yako, basi ni wazi atazuia, anaweza akachelewesha majibu ama akafanya namna majibu yakachelewa. Kuna mtu anaweza akajiuliza inawezekanaje? Yaani Mungu anakujibu alafu inacheleweshwa. Nenda kamuulize Danieli. Danieli alikuwa amekusudia kuomba na ilikuwa ni maombi ya muda mrefu, lakini unaweza ukaelewa anakuja kupata majibu ya maombi siku ya 24, na ndo pale ambapo taarifa inapatikana ya kwamba tangu siku ya kwanza ya kuomba kwake Mungu alishasikia na kuna malaika ambaye alitumwa kupeleka majibu, lakini kulikuwa kuna mfalme wa anga ambaye ndo alikuwa anazuia. Kwa hiyo nataka nikuonyesha kwamba wakati mwingine si tu shetani anaweza akakuzuia we kuomba, lakini wakati mwingine anaweza akakuruhusu kuomba, lakini inakuja kwenye swala la majibu ya kile unachokiomba. Hapo ndo kwenye mtihani. Yaani pale ambapo majibu yako yanatakiwa yapatikane, pale ndo kunakuwa kuna changamoto ya kwamba kitu hiki kitacheleweshwa, ya kwamba kitu hichi kitasubirishwa, ya kwamba utapitishwa kushoto, utapitishwa kulia. Kuna vitu vingi vinaingilia katikati hapa, na unajiuliza mbona nimeomba? Kwa sababu sio kwamba sijaomba, kuomba nimeomba, lakini mbona mtihani unakuja kwenye kupata? Kwa sababu shetani akishindwa kukuzuia kwenye maombi, atapambana kuhakikisha haupati jibu la maombi uliyoyaomba kwa namna kadhaa. Lakini naomba nikuonyeshe namna moja. Moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ikikwamisha watu wengi, unaomba na unajikuta haupati unachokiomba, sometimes ni kutokana na namna shetani anavyokuhamisha kwenye direction sahihi. Kwa sababu unapoomba, Mungu anatengeneza mazingira ya kukupatia, na anatengeneza mazingira ya kukupatia kwenye appointment place, kwenye sehemu maalum ambayo anakuwa ameiandaa yeye. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Sasa mara nyingi sana watu wanapoomba ama wewe unapoomba unakosa utulivu, na ndio maana Biblia iko wazi, anasema mngojee Bwana, piga moyo konde, mngojee Bwana. Manake kuna sababu kubwa sana ya kuomba na kumngojea Bwana. Sasa kwa nini wengi tunashindwa kumngojea Bwana? Pale ambapo unashindwa kumngojea Bwana ndio pale ambapo unakuta Mungu anaachilia baraka zako na hakukuti pale ambapo alitegemea atakukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu mengi sana ya watu yamekuwa yakiachiliwa, lakini watu hawapo kwenye location ambayo Mungu alikuwa ametarget kuwapatia majibu yao. Majibu mengi sana yamekuwa yakiachiliwa. Sasa hayo ni mafunuo mengine ambayo tutakuja kuendelea kujifunza zaidi. Ni vitu ambavyo nitakuja kuendelea kuviachilia zaidi ili uweze kupata maarifa, kwa sababu kati ya maeneo ambayo haupaswi kupoteza muda ni eneo la kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, ratiba za maombi, yani kufuata maelekezo na kanuni za kimungu. Haya ni maeneo ambayo haupaswi kabisa kupoteza muda, haupaswi kabisa. Kwa hiyo tukiachana na maeneo mengine ambayo naweza nikayazungumza wakati mwingine, lakini nikistiki kwenye eneo la maombi, maombi ni sehemu ambayo haupaswi kupoteza muda. Yani inawezekanaje unawekeza nguvu ya kutosha kwenye maombi, tena wakati mwingine unafunga na wakati mwingine unaachilia sadaka zako kwenye maombi, lakini bado majibu ya maombi yako hayaonekani? Ni kitu gani kinaingilia kati hapo? Ni changamoto gani ambayo huwa inasimama katikati yako na maombi ambayo unayaomba? Ni kitu gani ambacho huwa kinazuia? Ndio eneo pekee ambalo tunatakiwa tusaidiane hapa. Ndio eneo pekee ambalo natakiwa niachilie maarifa kwako ambayo yatakusaidia sasa kuanzia leo unapoingia kuomba, uwe na uelewa wa haya mambo makubwa mawili, uwe na uelewa na hivi vitu vikubwa viwili. Huenda kuna mambo mengine mimi sijui, lakini leo nataka nikufundishe vitu vikubwa viwili ambavyo vinachangia sana majibu yako.
Ya maombi kushindwa kuonekana. Ni vitu vikubwa ambavyo ukiendelea kuvichukulia kawaida, ni bora tu uache kuomba. Ni bora uache kuomba, kwa sababu usitegemee kupata majibu ya maombi yako kama utadharau hizi kanuni. Usitegemee kupata majibu ya kile unachokiomba kama utachukulia poa hizi kanuni ambazo nataka nikuachilie leo. Nataka niziachilie kwako. Kuna maarifa yanatakiwa yaingie kwenye fahamu zako ili uanze kuomba kwa uelewa. Tuache kuomba kwa kurash, tuache kuomba kienyeji, tuache kuomba kwa kuiga, tuache kuomba kwa kupayuka, tuache kuomba bila kutarget. Bwana Yesu atusaidie sana. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naelewa wakati mwingine tunakuwa tunahitaji ushauri wa kiroho ama tunahitaji maombi na maombezi. Wakati mwingine tunakutana na mambo magumu ambayo labda unaona kabisa hapa nahitaji mtumishi wa Mungu atamke neno, nahitaji mtumishi wa Mungu aseme neno. Hata wakati mwingine hatuhitaji aongee vitu vingi, lakini kuna neno akitamka huenda njia ikaonekana. Kuna neno mtumishi akitamka huenda kuna mambo yakakaa sawa na unajisikia kabisa ndani ya moyo wako, sio kwa kulazimishwa. Basi ni sawa, unaweza ukapiga simu ama ukatuma message. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Tunafanya maombi kwa wenye mahitaji, wenye changamoto mbalimbali. Unatamani mpenyo, unatamani kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako, unatamani kuvuka mahali, unatamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya yote tunafanya maombi pamoja kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unatuma message ama unapiga simu na tunahakikisha tuna come up ama tunawasiliana na tunakurudia kwa urahisi kabisa, na tunahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mambo makubwa mawili ambayo yana uwezo mkubwa wa kuzuia majibu ya maombi yako. Mambo makubwa mawili, na natamani nikupitishe na kwenye maandiko, nikusogeze na kwenye maandiko, kwa sababu sitaki niendelee kuongea. Wakati mwingine unaweza ukasema labda ni maneno yangu, ni maneno ya mtumishi. Hapana, nataka nikupitishe, nikuonyeshe na msingi wa andiko. Kwani Biblia inasemaje kwa habari ya hili jambo? Kwani Biblia inazungumza nini kwa habari ya hiki kitu? Nataka nikupitishe, tusome pamoja maandiko, na sitakuwa na maandiko mengi, sitakuwa na maelezo mengi sana. Kuna vitu kadhaa ambavyo natamani niviachilie kwako, na ndio maana nimekuambia ukipata changamoto yoyote, unahitaji kuelewa zaidi, kuna vitu unahitaji ushauri wa kiroho, unahitaji ushauri wa kiroho kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kazi, eneo lolote, uwekezaji, kitu chochote, lakini ni ushauri wa kiroho. 0758 70 8804. Kitu cha kwanza ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuzuia majibu ya maombi yako, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukizingatia na unapaswa kukielewa ya kwamba kinasababisha maombi yako yasikufikie ama majibu ya maombi yako usiyapate kwa wakati ama yasionekane kabisa kwenye maisha yako, ni dhambi, ama naweza nikasema uovu. Hiki ni kitu ambacho watu wengi tumekuwa tukichukulia kawaida, lakini kinaathiri pakubwa sana maombi tunayoyaomba. Na wakati mwingine tunajikuta kwenye maombi yetu tunapoteza muda. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba huku tunaishi maisha ya dhambi, tunaomba huku tunaishi maisha ya uovu, tunaomba huku tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa sababu unaomba sawa na Mungu amekuelekeza kuomba sawa, lakini Mungu anachokitazama kabla ya kukujibu, Mungu anatazama mahusiano yako na yeye yakoje. Swala la Mungu kukujibu kwenye maombi yako sio ishu sana. Kwani kinamshinda nini Mungu kukupa mtaji wa biashara? Kwani kinamshinda nini Mungu kukupa wewe ndoa? Kinamshinda nini Mungu kukuponya wewe? Kinamshinda nini Mungu kukusaidia wewe kwenye eneo la madeni, uchumi wako? Kinamshinda nini Mungu? Kinamshinda nini Mungu? Kila kitu ni cha Mungu. Mungu anashindwa nini kukusaidia wewe? Lakini ukiona unacheleweshewa majibu ya maombi yako ama unaomba na hauoni majibu, nataka nikwambie ukweli, cheki maisha yako ya kiroho, maisha unayoyaishi daily, kila siku, hatua zako za maisha ya kila siku ni maisha yanayompendeza Mungu? Ama tunaomba alafu tunarudi kwenye uzinzi, ama tunaomba alafu tunarudi kwenye tabia mbaya, ama tunaomba na tunarudi kwenye uongo, tunaomba na tunarudi kwenye usengenyaji, tunaomba na tunarudi kwenye rushwa, tunaomba na tunarudi kwenye ulevi, tunaomba na tunarudi kwenye uovu fulani. Tujicheki maisha ya kiroho tunayoyaishi, kwa sababu kabla ya Mungu kukujibu huwa anacheki maisha yako ya kiroho yakoje. Mimi nakwambia ukweli, wakati mwingine labda ulikuwa haujui ni kitu gani Mungu anakizingatia, na ndio maana watu wengi sana tunadhani tunamuhonga Mungu, hasa kwenye eneo hata la utoaji. Mtu anatoa sadaka as if kwamba yani anataka amhonge Mungu ili Mungu amsaidie tu eneo fulani alafu aendelee na mambo yake. Nisikize nikwambie, Mungu hadanganyiki. Mungu sio mwanadamu. He is not a human. Mungu sio mwanadamu. Kwa kabla ya Mungu kukujibu ama kuachilia majibu ya maombi yako, kitu anachokizingatia kikubwa sana, anazingatia utakatifu ndani ya maisha yako.
Kuna watu watakuja kujiuliza hapa, utakatifu inawezekanaje duniani? Mbona sisi ni wanadamu? Inawezekanaje tukaishi labda maisha matakatifu? Nenda kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndo msingi wa kila kitu. Biblia iko wazi inasema watakatifu walioko duniani hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu anazungumza hii kauli. Sasa Mungu anawezaje kuzungumza hii kauli kama sisi wanadamu tunajiona hatuwezi kuishi maisha matakatifu? Mungu anasema wazi, anasema watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni. Manake kumbe purity is possible. Maisha matakatifu inawezekana. I'm telling you, inawezekana. Acha kujichanganya, acha kuomba na unarudi kwenye maisha ya dunia. Biblia iko wazi, anasema kumpenda, ukimpenda baba na dunia haiwezekani. Yani hauwezi ukaipenda dunia na kumpenda Mungu. Ukiipenda dunia, kumpenda baba hakumo ndani yako. Huwezi ukampenda Mungu wakati unaipenda dunia. Utatumikiaje mabwana wawili? It is impossible. It is impossible. Kwa wakati mwingine mimi tu, wakati mwingine ni ushauri, lakini kama sio ushauri mzuri, ni kama sio ushauri mzuri, lakini wakati mwingine tu inabidi tuuseme. Yaani kuliko kuendelea kuishi maisha ya kujichanganya alafu unaomba, ni bora uache kuomba. I'm telling you, mimi nakwambia ukweli, ni bora uache kuomba. Maana haiwezekani ukawa unapoteza muda kuomba halafu unaishi maisha ya dhambi. Hautajibiwa na Mungu, na usipojibiwa na Mungu, mwisho wa siku utaanza kulalamika ya kwamba Mungu ana makundi, Mungu anapendelea, Mungu ana upendeleo, kuna watu Mungu anawatazama kuliko wewe, kuna watu Mungu anawazingatia. No, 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 no. It is not true. Mungu hana upendeleo kwenye eneo lolote. Unatenda mapenzi yake, Mungu lazima atakujibu. Lazima Mungu atakuzingatia. Anasema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Ile bidii ya kumtafuta Mungu ni pamoja na bidii ambayo unaiapply kwenye maisha ya kumpendeza yeye. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanachelewesha baraka zako. Maisha ya dhambi yanakufanya usijibiwe na Mungu. Maisha ya dhambi, naomba nikupeleke kwenye andiko, labda tutaelewana kuanzia hapo. Biblia iko wazi kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa pili, lakini natamani tuanze na mstari wa kwanza nikuonyeshe ni kitu gani ambacho Mungu anakizungumza hapa kwa habari ya dhambi. Kwanza anajitambulisha mwenyewe, alafu baada ya hapo anaeleza ni kitu gani ambacho kinaweza kikakwamisha ama kikazuia ama kikachelewesha majibu ya maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Isaya sura ya 59, na natamani kama nilivyokuambia, natamani tuanze na mstari wa kwanza. Kuna vitu nikuonyeshe. Tukianza na mstari wa kwanza, Isaya 59, neno la Mungu liko wazi. Biblia inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Ona Mungu anavyojitambulisha, si kama unaelewa, anajitambulisha mwenyewe. Anasema mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa. Neno la Mungu linafafanua uwezo wa Mungu. Anasema na sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Okay, twende kwenye mstari wa pili. Biblia iko wazi, inasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ni kitu gani ambacho kinafanya Mungu agome kusikia maombi yako? Ni dhambi pamoja na maovu. Kwenye mstari wa kwanza anasema hivi, sikio lake sio zito na mkono wake sio mfupi. Lakini kwenye mstari wa pili anasema okay, lakini pamoja na kwamba sikio langu sio zito na mkono wangu sio mfupi, lakini mkiendelea kuishi maisha ya dhambi, mkiendelea kuishi maisha yenye uovu ndani yake, msitegemee kabisa mkapata msaada kutoka kwangu. Anaeleza wazi, anasema kinachowafarakanisha ninyi na Mungu ni maovu yenu. Asa maovu yenu ni yapi? Ni maisha ya kujichanganya. Maisha ya kujichanganya azifu kwamba unaona mchungaji wangu hanioni, naweza hapa nikachepuka nikafanya hiki, mchungaji hanioni, mke hanioni, mume hanioni, naweza nikafanya kitu nikafanya hivi, naweza nikatoa rushwa, hakuna anayeniona, hiki kitu nakifanya kwa siri. Nisikize nikwambie, hayo maisha unayoyaishi na unasema unaishi maisha ya siri, hakuna anayekuona. Mungu ndiye anayekuona, na ndo Mungu unayemuomba kila siku akusaidie, na yeye ndo anayekuona mpaka sirini. Mstari wa pili, Isaya 59 anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Kitu gani kimeficha uso wa Mungu? Dhambi zenu, sio kitu kingine. Sio kwamba haujui kuomba, nisikilize, unajua kuomba, na uende wewe ni mmoja kati ya watu wanaopangilia maneno vizuri sana kwenye maombi. Wakati mwingine unashawishi kwenye kuomba kwako mpaka jirani yako anaweza akasema aisee, mimi ninyamaze, kuna mtu anaomba. Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi mpangilio mzuri wa maombi ulionayo, kinachomata ni maisha matakatifu. Unaishije maisha matakatifu? Maisha yako matakatifu yakoje mbele za Mungu? Au tunajichanganya tu alafu kwenye maombi ndo tunakuja kupangilia maombi, na tukiona hatuoni majibu tunaanza kumlaumu Mungu. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Hataki kusikia, hataki kusikia. Ukipata nafasi unaweza ukaendelea kusoma mistari ya chini na ukapata maana halisi ya kile ninachokizungumza. Iko ni kitu cha kwanza. Nilitamani tuendelee na kitu cha pili, lakini naona muda umetutupa mkono. Sitaki tutumie muda mwingi sana. Natamani kwenye sehemu inayofuata ni kuonyesha ni kitu gani cha pili kikubwa ambacho kinaweza kikazuia majibu ya maombi yako. Hiki ni kitu cha kwanza tumezungumza. Tumesema dhambi pamoja na uovu, yale maisha ya kujichanganya, maisha ambayo Mungu hayataki kwako, maisha ambayo Mungu alishatangaza hayapendi kwako. Mungu ameeleza haya mambo kwenye Biblia. Usije ukasema haujui, unaelewa kila kitu. Si unanielewa ninachokizungumza? Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Na ndio maana wakati unaendelea kumlaumu Mungu anaendelea kuachilia haya maarifa, at least uanze kuyafuata ili uanze kuona mkono wake. Tubadilike wapendwa, badilika. Acha kujifanya unaishi hayo maisha azifu kwamba watu hawakuoni. Ni kweli mimi naweza nisikuone, na mchungaji wako anaweza asikuone, mume wako anaweza asikuone, wala mke wako, watoto wanaweza asikuone, lakini yuko Mungu aonaye sirini, anakuona. Unacheza tu, unacheza tu, unacheza tu. Tunajua kabisa tumejichanganya pakubwa. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 8804. Zingatia sana. Unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, piga simu, tuma message. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sehemu inayofuata nitakufundisha na kukuonyesha ni kitu gani kingine ambacho kinafanya majibu ya maombi yako yasionekane. Unaomba sana, haupati majibu. Nitakufunulia kwa uwazi. Kwa sasa nikutakia wakati mwema, tukutane sehemu inayofuata. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu. Oh, akili